Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Fa awwalan uhayyikum bi tahiyyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, insha Allah tunaendelea na somo letu la mafunzo maalumu ya mwezi wa Shaaban, na leo tutazungumza kwa ufupi kuhusu fadhila na utukufu uliopo katika mwezi huu wa Shaaban, au yaliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, katika yaliyothibiti ni suala zima la asiyam, ni suala zima la kufunga. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yakhussuhu bimazidi asiyam, alikuwa akiuhusisha mwezi huu special kwa kufunga zaidi. Fayasumu aghlabahu hatta la yazida alayhi fi siyam, alikuwa akiufunga aghlabu, yani mara nyingi sana, yani anafunga sana hata asije akaongeza akakamilisha mwezi huu illa shahr Ramadhan, isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo alikuwa akifunga kamili. Anasema fa'an ummi almu'minin Ummi Abdillahi Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa na kusimuliwa na ummi almu'minin, mama waumini, Ummi Abdillahi, mama wa Abdillahi Aisha radhiyallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimfikie. Qalat, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu hatta naqul la yuftir, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akifunga mpaka tukasema kwamba hatokula tena mchana. Wa yuftiru hatta naqula la yasumu, na alikuwa akila mchana mpaka tukisema hatofunga tena. Wama raaituhu, na sikumuona yeye mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama ash-shahr qat illa Ramadan, sikumuona kwamba anakamilisha kufunga kabisa mwezi wote isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyama minhu fi Sha'ban, na sikumuona kwamba yeye anafunga sana zaidi ya mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, ni hadithi sahih thabitun ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yenye kuelezea kaifiyat siyam, namna alivyokuwa akifunga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba yeye hakukamilisha kufunga huko ikawa ni mwezi kamili kama siku 29 au 30, isipokuwa mwezi wa faridha, mwezi wa Ramadhani. Jambo la pili, alikuwa akifunga sana na zaidi mwezi wa Shaaban, wacha miezi mingine iliyopita. Na vile vile hakukamilisha yeye ikawa idadi kamili ya funga kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hayo yanathibiti au yanathibitisha kwamba alikuwa akifunga sana na sana katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Na katika riwaya ukhra, na katika mapokezi mengine ambayo yaliyokuwa na masuala, aliulizwa kwa nini ukawa unafunga mwezi huu wa Shaaban, kuna kitu gani? Jibu lake ni kwamba alikuwa akifunga mwezi huu kwa sababu ni mwezi Ambao watu wameghafilika nao baina ya Rajab na Ramadhan, yani mwezi wa Shaaban. Nao ni mwezi ambao hurufaishwa, hunyanyuliwa, hupandishwa ndani yake matendo ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema, na mimi napenda zipandishwe matendo yangu na hali mimi ni mwenye kufunga. Hayo ndio majibu kamili yenye uthibitisho kwamba watu katika kipindi hichi wameghafilika, wanasubiri Ramadhani, wanafanya mambo yao ya ambayo inajulikana katika mwezi huu kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Shaaban kwa njia ambayo si sahihi. Na vile vile mwezi huu utukufu uliopo ni kwamba matendo ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yananyanyuliwa. Kwa hiyo vile kunyanyuliwa kwa matendo hayo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anapenda katika hali kama hiyo awe amefunga. Ndugu zangu Waislamu, tutosheke na haya, tutaendelea insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.